Popote unapomwona mtumishi wa Mungu ni wakala wa Mungu akiwa hapa duniani, na popote unapomwona mganga na mchawi ni wakala, ni ajenti wa shetani akiwa hapa duniani. Unaelewa vizuri eh? Unapomwona mganga wa kienyeji anatembea, iwe ikiwa ni kwenye gari ama ni kiongozi. Unapomwona mchawi huyo amevaa suti nzuri kama Edwin, ila mchawi ni wakala wa kuzimu duniani. Haleluya! Popote anapokwenda mganga wa kienyeji au mchawi, huwa haendagi kwa amani, anaendaga kwa ajili ya uharibifu. Na popote anapokwenda mtumishi wa Mungu duniani, huwa haendagi kwa uharibifu, huwa anakwendaga kwa amani. Unapomwona mganga anakuambia mimi nasafiri na kwenda kule Njombe, kuna kazi maalum naenda kuifanya, sio kwa amani, ni kwa ajili ya uharibifu wa jambo fulani. Shetani anapata nguvu kwa sababu ya mawakala hawa wakiwepo hapa duniani, na Mungu anapata nguvu kwa sababu ya mawakala wake wakiwepo hapa duniani. Haleluya! Mawakala hawa ni binadamu, hebu sema ni binadamu ambao huwa tunaongea nao, tunapiga nao stori, tunawasimulia habari za maisha yetu, tunapanga nao mipango, na kwa bahati njema zaidi tuna ushirika nao kwenye vikoba pamoja, wapo kwenye kikundi cha tusaidiane, yupo kwenye kikundi cha kufa na kuzikana, yupo kwenye kikundi cha mikopo cha Blaki, yupo. Mbona marejesho yanakuwa magumu kwenye kile kikundi? Yupo. Kikundi chetu bwana hiki, ukimsikia MP Lois anakuambia leo ni kikundi fulani leo, hey, pasua kichwa. Ni kwa sababu gani? Yupo wakala mle ndani, kazi yake yeye yupo si kwa ajili ya amani. Yaani kwa ajili yaani yeye furaha yake tu watu wavurugu, yaani hela ikosekane tu yani. Yupo kabisa. Sasa leo tutashughulika nao kwa sababu hao ndio wanaomeza mali za maisha yetu. Majeshi. Kwa hiyo wameza mali wapo, watafunaji mali wapo, wanaochukua wapo, wanaovimiliki wapo. Na sisi mawakala wa Mungu tukiwa duniani, kazi yetu sisi ni kusema kilichomezwa na adui kitoke shimoni kirudi kwa aliyekuwa nacho kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio kazi yetu ya uwakala. Hebu sema ya uwakala. Wakala ni mwakilishi, ni balozi, ni balozi. Sisi tunaitwa sisi tu mabalozi wa siri za Mungu tukiwa hapa duniani, ni balozi. Wakala anapokuwa anatembea ama balozi anapokuwa anatembea, lazima huwa alindwe. Analindwa kwa nini? Amebeba ujumbe maalum kutoka kwa rais anaopeleka mahali fulani. Sasa sisi ni mabalozi wa ufalme, si wa duniani, bali ni mabalozi wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea hivi, tunapokuwa tunakwenda mjini, tunapokuwa tunakuja nyumbani kwako kukutembelea, ama tunapokuwa tunakwenda mahala popote ile, hiyo ni safari yoyote, maana yake mbingu imetutuma kwa kujua ama kwa kutokujua, tupeleke habari njema mahala fulani. Sijui kama unanielewa eh? Unanielewa eh? Kuna wakati mwingine unaweza ukaenda kwa mtu kwa kutokujua, mimi nakwenda kwa mtu tu kutembea, kumbe mbingu imekutuma. Yani uwepo wako mahala fulani ukifika, kwa sababu wewe ni balozi wa amani ukiwa duniani, unapofika tu kwenye ule mji, amani inaanza kutawala, uzima unaanza kuingia, magonjwa yanaanza kuondoka. Ninaamuru utakapokwenda mahala popote kwenye magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu, na uzima uingie kwenye familia hiyo. Hebu sema amen, amen, amen. Jambo hili halihitaji wewe kupiga magoti nyumbani, Baba Mungu, katika jina la Yesu. Imradi tu wewe ni balozi, ni balozi wa siri za Mungu. Unapokuwa unaondoka unaenda mjini kwa kujua ama kwa Uzima wanapokuwa wanatembea hivi, na wenyewe wanaachilia mikosi, wanaachilia balaa kwamba atakayekatiza hapa, iwe ni mchana ajali ipatikane, iwe ni usiku magari yagongane, iwe ni mchana basi nyumba hizi zivurugike. Lakini linapopita na balozi ingine la mbinguni, hata kama halineni kwa lugha, kama kuna mitego ilikuwa imewekwa, inaanza kufyatuka, inaanza kuvunjika, inaanza. Ninaamuru kupita kwako barabarani, ile mitego ivunjike kwa jina la Yesu. Sema amen. Hapa uhitaji kuanza sasa, nikiwa natembea nitembee na Biblia nimeiweka kwenye kwapa. Hahitaji hiyo. Biblia ulishapewa tangu ukiwa mbinguni, maneno ulishasomewa tangu ukiwa mbinguni, katiba ulishakabidhiwa tangu ukiwa mbinguni, ulishapewa semina tangu ukiwa kwa baba yako. Hapa tumekuja kutekeleza yale ambayo Baba ametupa. Haleluya! Hey. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Na ndio maana kwenye Kutoka ile 22:18 anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini? Wanapokuwa wanakwenda si kana kwamba hatua zao ni za amani. Hatua zao si za amani, hatua zao ni za laana. Wanatembea wanaacha laana, wanaacha mikosi, wanaacha nuksi, wanaacha balaa. Lakini namwomba Mungu kwa kutembea kwako, utakapokwenda sokoni, baraka iingie kwenye lile soko. Kwa kutembea kwako, utakapoingia kwenye nyumba, baraka iingie kwenye ile nyumba. Kwa kutembea kwako, utakapokwenda shuleni, baraka iingie kwenye ile shule. Sema hivi. Haleluya. Yaani hapa uhitaji uanze haleluya, Baba Mungu lipata. Yaani kwa kutembea tu, kwa kutembea tu, kwa kwenda tu, kwa kwenda tu, baraka ipo. Nini? Mbinguni kabla haujaja ulishaambiwa, ulishasomewa, ulishapewa orientation tayari. Utakwenda duniani na mahali ambapo nyayo zako zitakuwa zimekanyaga, hapo umepamiliki. Mungu yote haya alishakuambia. Kama ni Biblia ulishakalilishwa, ulishamezeshwa, mafungu yote yapo. Ila unapokwenda sasa, wewe ni baraka. Hebu sema mimi ni baraka. Rudia tena, sema mimi ni baraka. Sasa wengi wanaanza kujiona kwa sababu sijaomba, kwa sababu mimi sijui kunena kwa lugha, kwa sababu mimi unajua sijui sana kupiga, mimi ni wa kawaida. Yaani ukishampokea tu Yesu imeisha hiyo. Yaani hiyo imeisha hiyo. Kitendo cha kusema tu Baba Mungu nakupokea ndani ya moyo wangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu anahama kwenye ulimwengu wa roho, anaishi ndani yako. Hebu sema ndani yangu. Wakati wengine wanamtafuta Yesu akiwa mbinguni, sisi tunajua Yesu anaishi kwa Veronica, anaishi kwa Veriani, anaishi yako. Yule wanayetafuta yuko ndani yako. Hebu sema amen. Kwa hiyo ukiwa unatembea yumo ndani yako wewe. Hebu sema yumo ndani yangu. Na ndio maana sasa ukiwa unapita barabarani, kama kuna mauti imewekwa, yule aliye ndani yako anaivunja ile mauti. Kama kuna mikosi imewekwa, ile mikosi inavunjika. Kama kuna mabaya yamewekwa, yale mabaya yanavunjika. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hebu sema nakanyaga. Ripashekerere makaba. Kuna wakati Mungu anakunyima nauli makusudi ili utembee kwa miguu. Anajua njia. Si kana kwamba haipo. Ipo. Unaweza kuanza kutoka hapa mpaka kanisani, mpaka kazini, pana umbali, sina hela ya buku ya bodaboda. Anyway, acha niamke mapema leo saa 12 nijifanye natembea kwa mazoezi. Kumbe sio mazoezi, unakwenda kazini. Kumbe kwenye kutembea kwako kule Mungu alishaona kuna mtu ametegwa barabarani, kuna jitu limewekwa barabarani. Kutembea kwako mitego Yaani mimi baba, mimi natembea tu, kumbe Mungu ana misheni na wewe hapa haujaomba. Yani hapo sio unatembea yatatakapa, yaani unatembea tu kawaida, unanung'unika kawaida, lakini kule kutembea kwako, zile hatua zako ni baraka kwa mwingine, zinafungua njia kwa mwingine, zinafungua kazi kwa mwingine, zinafungua ndoa kwa mwingine. Miguu yako ibebe uwezo wa kufungua watu wa Tabora, miguu yako ibebe uwezo wa kufungua mtaa wako. Hebu sema funguka, funguka. Yatakapa. Haleluya. Sasa na wachawi wenyewe na wenyewe ndio hivyo hivyo, wakiwa wanatembea wanasema na shetani anaangalia na wenyewe anasema, nataka kwenye ile barabara leo, nataka, nina kiu ya damu kweli, na kiu ya damu, nina kiu familia fulani wagombane, na kiu ndoa fulani ivunjike, nina kiu mtaa fulani tukio fulani lipatikane. Kuzimu na yenyewe inaingia sasa ndani ya kale kajitu kachawi kenyewe kanatembea, kanawaza kanatembea, kumbe kanaweka mitego ya ajali, kumbe kanatembea kanaweka ndoa ya mtu ivunjike, watoto miguu ikatike. Lakini Mungu akiona hivyo, na yeye anasema hii vita ni vita ya watembea kwa miguu, acha na mimi niingie kwenye miguu ya watu, vita ipiganwe. Yeah! Ikararabashata yatakapa. Hebu sema vita ya tembea kwa miguu. Ni vita, ila watu wanatembea kwa miguu, yaani wote huyu anatembea anaacha laana, huyu anatembea anaondoa laana, huyu anatembea anaacha magonjwa, huyu anatembea anakanyaga magonjwa, huyu anatembea anaacha mashimo ya kichawi, huyu anatembea anayafukia mashimo ya kichawi. Haleluya! Sasa tunajuaga yule dada, yule mtoto akitokaga shule anakatizaga barabara ile, wanatembea inawekwa shimo la kichawi ili kale katoto katumbukie pale, lakini kwa bahati mbaya kanatokea karaia kengine kambinguni na kenyewe kanatembea pasipo kujua, anafukia lile shimo la kichawi. Ninaagiza kila mitego iliyotegwa juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya kizazi chako, juu ya hatima yako, nasema mitego hiyo igeuke. Haleluya! Na ndio maana kuna wengine si rahisi sana ukiwasalimia kwa kuwapa mikono wachukue mkono wako. Wengine wanakuambia tu za asubuhi ni salama tu. Wanajua huyu ni agent, ni balozi wa mbinguni, akinishika mkono anakurusha ule uchawi wangu. Anajua namna hiyo, hata kama wewe unajua ama haujui, ila anajua huyu kuna nguvu inaingia inasababisha ile nguvu isifanye kazi. Kwani tusalimiane? Sio korona, naogopa korona, sio naogopa korona. Anajua mtakaposhika vitu vya kufisha, anajua kabisa tashika nyoka na vitu vya kufisha, na hata mkila havitawazuru. Wanajua kwamba nikishikana naye tu hapa kuna shoti zinatokea, sio kana kwamba wewe unaziona shoti. Wewe unaona tu ni mkono tu wa kawaida, nimeshika kawaida tu, kawaida tu, ila yeye ana experience, nguvu fulani imeingia ndani yako, ndani yake imesababisha uwezo wake ushuke. Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema tena amen, amen. Kwa hiyo sasa, hebu sema wachawi wapo, uchawi upo, waganga wapo, uganga na wenyewe upo. Hebu sema upo. Kwa hiyo sisi, hebu sema mimi ni balozi wa wapi? Wa mbinguni. Hebu sema tena mimi ni balozi wa mbinguni. Sema tena mimi ni balozi wa mbinguni. Alafu wachawi ni mabalozi wa kuzimu.